Very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome. This is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful stories, and impactful discussions shaping our nation and beyond. This is where we make sure that you stay updated of what is happening. I'm Angela Kabete, and together with Bwana Kimotho hapa studioni, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. So stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, good morning.
Mhm. Good morning.
How are you doing?
I'm doing good.
Hii the new month inakupelekaje?
Hii month tumeanza vizuri. Tumeanza na ikiwa very vibrant na najua itakuwa sawa kabisa kabisa.
Definitely lazima itakuwa sawa. And before anything else, lazima tupatie our viewers a word of encouragement. You know, the word of God.
Yes. Mm.
And the word of today comes from that is 1 Corinthians 9:24 to 26. And it says, "Do you know that in a race all the runners run, but only one gets the prize? Run in such a way as you get the prize. Everyone who competes in the game goes into the street training."
Yeah.
Mr. Kimotho.
I think that that is one of the best also because ukiangalia ile context ambayo inasema that kuna watu wengi huwa wanakimbia hiyo race just to get one prize. Then at the same time, so inasema pale lazima ujibidishe. Yani unajua mwenye anakimbia anakimbia towards that prize. So it is something that is very good because it is showing us that you need to be doing something. You need to have a goal now to be able to achieve something.
Yeah, but it's true. And to add on that, I think pia inaongelea mambo ya spiritual discipline because the athletes train for the race.
Yes. Yeah.
For us Christians, lazima tukue disciplined. That is in our faith, through prayer, reading the scripture, and again, living a righteous life.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Because unajua Yesu akirudi, Mr. Kimotho, there will be a price for everything that you're doing right now.
Yeah, it is very true. And ukumbuke wakati unaongea kuhusu training, pia kuna challenges za training.
Yeah, the challenges.
Watu lazima waitikie nao kuface the challenges ya training because watu wengi kuna mambo mengi huwa wanajaribu kuskip, eh.
Yes.
Unataka ile prize, unataka ukimbie ufike pale ukimbie na upatie hiyo prize, but kuna watu wengi sana huwa wana assume ka training because during training lazima kuna a lot of sacrifice of your time, of your resources. Then during training kunakuwa na injuries.
Yeah, mtu anaumia.
Yeah, utakimbia kidogo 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 injuries, lakini ukikumbuka the aim and the achievement, unajipa moyo, unafanya nini.
Yeah, the price.
So it is the same way now you should now be done even kwa spiritual matters, so that make it is always good now to be in training, to be in prayer, to be in the word of God, to participate in all the activities that are correspond now to the church, to be there, to do all that.
Unaendelea. Yeah.
Yes.
Yeah, sure. And to add on that, the athletes, Mr.
Mm.
Kimotho, they compete for a temporary prize.
Yeah.
But for us Christians, we are striving for that is the eternal crown, the eternal one.
Yeah. Yes.
Now for athletes also, ni just a normal prize.
Exactly.
Na yetu sasa ni salvation and the life of Christ. This means lazima to live a purposeful life, an intentional life, you know.
Yes. So it is something that is very encouraging because now we have to keep on. We have now to move on because at the end of the day, I think now ile example imepeana is that you run kama wale watu ambao wanakimbia kwa sababu wako na ile mindset ya the prize. So when you do everything with the mindset of what now you need to achieve in the kingdom of God, you will be focused. You'll always you'll not be disturbed with what now itakuwa ikiendelea in the surrounding. So utajipatia nguvu because unajua yule mtu mwenye sasa akikimbia, for example kama wale athletes wetu, kuna ile reward wanakuwa wamepatiwa, so anajua nikikimbia hii vita.
Yeah.
Yes.
Na bado pia inatuambia that we should be focused. Don't live aimlessly as a Christian. Have that focus, reminding yourself that you have salvation, you have Christ. Na kuna the eternal crown yenye tutapatiwa as Christians, Mr. Kimotho.
Yes.
Another thing now, maybe probably is to give them a declaration.
Yeah.
Declare that you run the race, your spiritual race with focus and determination, right, Mr.
Yes. Yeah.
Kimotho? Living intentionally.
Exactly.
Na pia to add on that, ile tu kitu ambayo pia nimeona is more even more encouraging ni hapo kwa training.
Training, watu give up hapo kwa training.
Hapo yes, hapo kwa training.
People lose focus actually.
Hapo kwa training, hapo sasa ndio kuna focus, because unajua sasa kama huja train inamaanisha ukikimbia ile mbio unaweza that is kutakuwa na a lot of defect that is pia utajikuta huja observe the rules of the game, utajipata uko.
Yeah. Yeah, because they're the rules of the game.
Yeah, there are rules. For example, ukiangalia hata ile ni relay ama kuna venye huwa wanakuwa wamejialign pale.
Yeah, it's true.
And then sasa maybe sasa kuna ile signal ambayo watu huwa wanapatia. Sasa wewe ukiweza sikia hiyo signal ushtuke ama uanze kukimbia ama uanze kuenda kwa line ya wenyewe.
Waanze kutetemeka, you know, that happens.
Unaona? So it all happens even hata kwa any other game ambayo tumekuwa tukiona pale.
Yeah.
So kuna ile training ambayo inakuwa pale which is very important. We should now observe those training because pia kwa training kuna yule trainer ambayo anafanya nini? Anawa trainer, anawa guide. So it's something that if we all now keep nini to that line, najua itaweza kutusaidia sana.
For our viewers, we declare that you'll not live aimlessly. You live according to the purpose and the will that God has for you. This being a year of divine establishment. Lazima tufikishe, by the time tuafika December, Mr. Kimotho, lazima tukue established.
Kabisa.
Yeah, and that is the verse of the day. And you know, this is where you break all of what has been happening. We uncover the stories behind the news, Bwana Kimotho.
Yes. Yes.
I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And on my Daily Nation, Mr. Kimotho, you know, you usually say our country is a 24/7 country.
Yeah, exactly.
News stories each and every day.
Na tulisema tu ile siku tutafungua hivi newspaper ama tukae hivi tusikie tuone hakuna anything to do with politics.
With the politics. Actually, politics never sleep.
Never, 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 especially in our nation. Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana because the politicians juu usiku huwa wanafanya kazi.
Yes. Unajua sasa kuna kuwa na the events ambazo zinakuwa zimefanyika during the day. So sasa tunapata the updates ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika pale. Yes.
And on my page one of my Daily Nation, Mr. Kimotho, something interesting, you can see kuna umati wa watu wengi sana. I can see the president is here, katikati ya umati addressing the people.
Okay.
And imeandikwa, "I am the king of the mountain."
Wow.
Who is the king? You're saying, wow?
It's very interesting.
It's a powerful word. I am the king. I'm the king of the mountain.
Yes. Yes.
Oh my goodness.
And we should not be scared with the word.
With the word, I'm the king of the mountain.
Yes, because pia unaweza self-declare. Yes. Yeah, unaweza enda mahali udeclare wewe mwenyewe. Kuna mahali unaweza, people now can give you now that position. So
Kuna ya kudeclare na kuna ya watu kukupea hiyo that name entitlement itself.
yes, yes, yeah.
And I read what they're saying. They're saying that President William Ruto says he does not need any political brokers. Oh my goodness, political brokers, Mr. Kimotho, to ascend the slippery but vote rich Mount Kenya region, brushing off the that is acrimonious falling out with his former deputy president Rigathi Gachagua as inconsequential in his decades-long ties and friendship with local residents.
Yeah.
And akasema, Mr. Gachagua has previously declared himself the region political kingpin. Oh my goodness, political kingpin, and vowed to make his former boss as one-term president.
Yeah.
And they're saying that story is in page 4 and 5.
Imesema he has declared himself.
Yes.
So that's why ninakwambia the title for anyone si kitu kubwa, because mtu anaweza aenda pale kwa sababu ya ushawishi fulani, kwa sababu ya mambo fulani, unaona akideclare mimi ndio. Yes.
Alafu unasikia vile anasema hapa ati anasema the former deputy president Mr. Gachagua previously declared himself as a political at the regions that ya Mount Kenya sasa kingpin and vowed to make that is the current president Mr. William Ruto as one term president. Yes.
Unajua sasa hii, unajua hii ya kujideclare watu hujaribu kutangaza sana na huwa wanajaribu sasa kuemphasize sana kukumbusha watu. Na unajua kama king ni king. Yeah, hata akifika hapa he doesn't need to announce nini himself because automatically watu wanashajua huyu ni king because huyu ndio watu walikuwa wanafanya nini. So hata that is now ukiangalia nao kwa Mount Kenya watu wengi sasa wanajaribu kujisingizia kuwa that is the kingpin wa kule, hao ndio wako na ufuasi.
But we all know the ground inajua nani ako na ufuasi sana kule Mount Kenya. So wale wengine wanajaribu nao kujaribu ku catch up, kujaribu kudivide, kujaribu nao kuona hata pia nao kama wanaweza kuwa entitled na hiyo area ama hiyo region, pia nao kuwa na huo usemi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wakuwe na usemi, because you can see the president said that I'll not allow anyone to come in between us. I'll not allow anyone. Unakumbuka jana mambo ya flower girl, Mr. K?
Yes, tuliongelea sana hapa.
Kwani this is a wedding? Is it a wedding? You know, I'll not allow anyone to come in between us.
Imejua sasa imekuwa very defensive.
Mm-hmm.
Hadi sasa imekuwa sasa self defending.
Mm-hmm.
Hata ukisikia maneno ambao wanasema pale, "I will not allow, I do not need the help of political brokers."
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sasa unajua sasa swali tunafaa tujiulize ni akina nani ambao ana refer to political brokers?
Yeah, who are the political brokers?
Because anaongelea na wingi.
Yeah.
Unajua angekuwa na focus fulani na fulani, wewe ni political broker.
Hata hajasema broker.
I would not. Sasa anaongelea kwa wingi.
Na hata hajasema broker, amesema brokers. You're forgetting that.
Yes, brokers.
Political brokers.
Yes. So it is very important kuliko broker, because broker
Yes. Mm-hmm. Tungeanza kujijazia ni nani anakaa kukuwa political broker.
tungeanza kuangalia ni nani ni nani, lakini sasa unaona hapa ameongeza brokers.
Brokers. Yes.
So we don't know now who ana refer kwa kina nani yao.
Yeah, and unajua smart, I will not allow anyone to come in between us. We'll work together to move the country forward. Just as you respected me with your votes, I will also respect you. Is this what you're saying at the moment, Mr. Kimotho?
Unajua saa zingine kuna some of the words, I would wish zingekuwa zinatokana na mtu mwingine, because kama zingekuwa zinatokana na mtu mwingine ingekuwa ni afadhali, because now you are in power, but you also now trying to bring statements.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
One kind of bado una wasiwasi.
Mm-hmm.
Secondly, ni kama bado ile assurity ambayo ulikuwa nayo na watu ni kama haiko, unajaribu ku restore back and yet ni wewe uko in power.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So and nini, at the same time kuna ile vitu ambayo tulisema kila mtu akae na line yake, because some of these things afadhali hata pengine hata tungekuwa tukiona yakisema maybe na some of the MPs ama hata the deputy president pale na wengine, lakini sasa president angefaa anakuja na overall anaonyesha watu, anapatia watu assurity, afai kuonyesha watu bado kuna msisimuko, anafaa apatie watu hope, apatie watu direction.
Kila mtu akae na elimu yake. Yes. Unaona hapa kuna king na kingpin, you know, the former deputy president, hiyo ndio sasa kingpin. And you know, Mr. Kimotho, still to add on that, we saw they're saying here that the current deputy president alisema, "I'll work hard to support the president so that he serves Kenya well." Na akasema some foolish people were given an opportunity but focused on fighting the president. And he said, "I am happy with the position and grateful to the people of Kenya and the president for appointing me. And so the office of the deputy president is not a small job."
So ati anashukuru nani for appointment?
Alisema, let me repeat the statement.
Yes.
"I'll work hard to support the president so that he serves Kenya well."
Yeah. Yes.
And again, he said, some foolish people were given an opportunity, but focused on fighting the president. You know, they were given an opportunity.
Yeah.
Next time, I am happy with the position and grateful to the people of Kenya. Did they participate, by the way? Did the people of Kenya participate?
Partially.
Partially?
Yes.
Participate. I'm happy that to the position and grateful to the people of Kenya and the president for appointing me. Like I said, the office of the deputy president is not a small job. That came from Professor Kithure.
So it also confirms from just his words that he was appointed.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
He was appointed.
Yes, he was appointed. It is it yeah, there is a difference because yeah, because now the former deputy president, they were elected together with the president, so that there are people who gave votes to the president due now to the deputy president and vice versa.
That creates a difference. There's a difference in what exactly? Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So now that is now the current deputy president was not in that picture.
Mm-hmm.
So yeye baadaye ndio naona sasa akisema now he now thanks the president now for the appointment, And now his appointment, that's why now tulikuwa tunaiangalia tukaona now his ye kazi ambayo anafanya, it is tunaweza icompare na ile ambayo tulikuwa nayo ya vice president, because unaona vice president angevutwa anytime.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata kuna wengine tulikuwa tunaona walikuwa wanavutwa kwa redio, anaambiwa amesimamishwa kazi, mwingine ameletwa na wengine kama hayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yeye nao saizi he has to be fully supportive now to the president.
Yes. Uh-huh. Yes.
Hata kukiwa na mabaya, kukiwa na nini, he has to.
Actually, that is Because anaweza tolewa anytime ama because of the Kenyans?
Yes, unajua ni appointment.
Na appointment unaweza tolewa.
Yes, na appointment pia inaweza fika mahali pia naye atolewe, mtu mwingine afanye nini? Mtu mwingine apate Yes, unaona kwanza the prime cabinet secretary Musalia Mudavadi, he was the vice president, I think, for 2 months.
Aletwe akuwa appointed.
Yes, before now the mwenye alikuwa alivutwa.
Mambo ya reshuffling is real, Mr.
Yes, at that time ya the former president Moi, that is kulikuwa na yule nearly to the election.
Kimotho.
Kuna yule alijitoa akaenda mrengo mwingine, then Musalia Mudavadi for 2 months. So inamaanisha pia hata hii appointment bado anything can happen. Pengine wanaweza amua mwaka wa mwisho, wacha pia tupatie mtu mwingine tuone, yeah, tuone na yeye atafanya namna gani.
Anything. Mtu mwingine tuone atafanya aje. We test the And you saw the president alikuwa ameongelea mambo ya title deeds, and they saying the president launched sewerage works, construction of Huduma Center and a market in Maua Town, commissioned a feedlot, and president over issued that is 10,800 title deeds in Tigania West. That's good. He also flagged off a countrywide rural electrification project worth that is 1.8 billion. Yeah, that's good. Pia tuliona bado things to do with Miraa Cartel that we saw Professor Kindiki alisema, just like we eliminated cartels in sugar, coffee and tea sector, I request the president to allow me to deal with Miraa cartel. I'll not spare them. That is what he said.
Yeah, and not only that is those cartels were that was wa miraa, anafaa deal na cartels wa aina yoyote. Yes, tungetaka kuona results. Yeah, because already 2 years imeisha and actually I think 2.5 years imeisha. So tungetaka kuona results, eh. Next time maybe sasa akienda that area asiongee mambo ya kudeal na cartels. Sasa anafaa aseme, aambie watu already nisha deal na cartels. So na mambo ya nini yako sawa. Then the other thing, at least wakaazi wa Meru tunaona at least president alilaunch kitu kubwa because unaona that is ali launch that is the tunaona kuna administration cost ambayo ni electricity ambayo itaweza kusambazwa kule, na pia tuliona akilaunch that is the Huduma Center ambayo ni ya hiyo area na project kubwa kubwa ambazo ziko pale. And na pia tunaona hapa pia that is kuna resource center and a goat artificial insemination center. So unaona hata the title itself, eh? Sasa inalingana na the office of the president.
Yeah, you should.
At least hapa hawakumpatia project zile ndogo ndogo zenye zinafaa ziwe za MCA ama za MP.
Zile za MCA.
At least hapa wamempatia project ambayo ni kubwa na project ambayo pia not necessary haitafaidisha watu hapo, but the entire region, yeah, even the other neighboring that is counties ziko pale.
Yeah. Yeah, big project.
So this is something that is good and tungetaka tuone pia in the remaining visits pia bado wakilaunch those are bigger project. Yeah.
And another news, Mr. Kimotho, I can see here now Trump in laws towards Kenya, Great Lakes, with eyes on Congo minerals. Now, anasema that he's called Massad Boulos. Boulos, oh my goodness. Anasema the new senior advisor of Africa at the United States Department will be visiting Kenya and Great Lakes starting this week.
It's a good
It's a good thing.
Yeah, it's a good thing.
Ukisha Kenyans hawana machungu after they said.
Unajua mgeni anakujaga na ka shopping, kuja na mambo mazuri. So hiyo tuna welcome sana. Tuone kama itaweza kutusaidia kurecover the funds and anything ambayo maybe tulikuwa tumepoteza pale. Na pia ninajua itatusaidia kuwa na that is that relationship between our country and the other nations. Najua itakuwa sawa na kwanza itakuwa mzuri sana.
Itakuwa sawa, Mr. Kimotho.
Yes.
Probably they have goodies for Kenya.
Yeah. Na unajua mgeni kwanza kama wakikuja utashtukia kuna kitu fulani, kuna mambo fulani. So tuna appreciate sana na tungetaka wakuje kwa wingi. Yes.
Another story is, what do you have there?
So things to do with the devolution, eh? Naona hapa governors accuse Ruto of killing devolution. Tumekuwa tukiona that is the county governments and especially the governors wamekuwa wakilia sana kwa sababu ya that is ya disbursement ya pesa na kuna ile allocation ambayo wamekuwa in contest nayo. So pia tunaona hapa the Council of Governors wanasema devolution must continue to be protected from any possibility of a clawback on a devolved function and more effort must be put at devolving on all the functions. Eh? So that is the governors pia kuna ile allocation yao. Nilikwambia kuna mambo na timing because saizi kila department ama kila segment isipojitetea saizi, unaweza jipata wamewekwa kule nje na unaweza kuwa wameweza kusahaulika. And also remember that kama health sector ilikuwa that is iko devolved. So wakati kama the funding ilikatika kama ya US, wale watu ambao wanaangalia sana na wananchi ni governors.
It's true.
So now the governors hapa nao wana cry ya kwamba wakati kuna delay ya pesa na pia wakati kuna ile allocation ilifaa ifike, ikikatwa inamaanisha bado kutakuwa na some deficit kule na kutakuwa na non performance ambayo itakuwa pale. So na nikiangalia hapa naona hapa kuna all governors in all Kenya, naona hapa kuna Bungoma, Trans Nzoia, naona kuna Kwale. So inamaanisha wameungana wote ili waweze kupeleka masuala yao pale na ndio treasury iweze kurelease pesa, na ndio mahali ambapo maybe sasa kulikuwa na issue waweze kuirekebisha. So we are hoping that this issue should be also be addressed. And also at the same time also our governors now pia kuna ile accountability wako nayo, because tuliona pia the Senate now wakiwa accused of mishandling the public funds. So because that's why unaona sasa zingine unakuwa na hiyo delay saa zingine hata that is kama hapa kuna proposal ya that is wanasema kuna 38 billion allocation ambaye wanaona ni kama inaweza kuwa reversed na the treasury kule. So wanafeel ya kwamba kuna kitu ambayo inaweza fanyika na ita affect that is kule kwa ground. So this story iko kwa Standard page 6. That is the governors now wanajaribu kupush for the allocation iweze kufika to the counties.
Okay, and another story that is on the national news, page 6.
Yeah.
I see they've written that House extends tenure of IEBC selection panel by 2 weeks, and they're saying the selection panel is currently conducting interviews for 6 IEBC members following the completion of their chairperson interviews. Among those vying for the top position are prominent figures such as Charles Nyachae, Anne Amadi, and Joy Ndivo. Watu wanaongojea hii kitu, Mr. Kimotho, ishughulikiwe.
Yeah, because that is kama Anne Amadi tunajua ilikuwa that is kule kwa Registrar of Courts, na pia kuna Nyachae na kuna wale wengine. And the issue now to do with the IEBC ni kitu ambayo ilikuwa imengojea sana, and the only that is 14 days, eh? That is the selection panel inafaa ikuwa imemaliza hii kazi yake. So and ilikuwa imalize hadi that is the end of April 28. So hii ni kitu ambao wanafaa waishughulikia kabisa, because unajua sana now the IEBC saizi mambo hakuna new registration inaendelea pale, hakuna kitu ambayo inaendelea pale. Na unajua sasa it is one of the sector ambayo ni very key, because unajua pia time ina lapse because they need preparation, they need money, they need funds. We need now a commission to be in place. So we are hoping that also now the parliament pia nao wataweza kufanya mambo yao na wasifanya more extension before, because the more they extend, the more pia kuna kuwa na hiyo challenges ya delay ya services, especially hiyo siku.
Yeah, that's true.
Yes, yeah.
What do you have there?
So now kulingana na headline pia ya Standard, kuna that is a picture ya president na Justin Muturi, na hapo anasema "Who blink first?"
Ni ile game. No, there's a game. Kuna kwa na hiyo game Mr. Kimotho. I don't know if you know it. Ni nani ana blink wa kwanza? Mwenye ata blink na ame
Oh, ile ya kuangaliana hivi halafu
kuangaliana hivi, yeah. So mwenye ata blink wa kwanza ni yeye amelose.
So that is now kuna hiyo nini sentiment ambayo iko hapa. Muturi, who remained on board, placed the kidnapping as at Ruto's doorstep, saying that he will not be silent. He claimed Ruto lied after the president, that is said Muturi sacked himself when he absconded cabinet meetings. Eh? So hizi now ni reaction ya ile interview ambayo tuliangalia pale. So to date the president has never responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abduction and extrajudicial killing is not worthy of his attention at that and that of the cabinet. Eh?
As since my reasons for not attending cabinet are clearly stated, the inference one draws from my sacking is that it has raising the issue of abduction and extrajudicial killing must have terribly annoyed the president. So Muturi hapa anajaribu nao pia kusema ya kwamba his issues bado hadi saizi haijakuwa addressed. Na tunakumbuka wakati president aliulizwa nao mambo ya hiyo na akasema nao all the responsibility lies with the police because sasa hii ndio kazi yake, hii ndio kazi yao.
Yeah, it's true.
So hapa Muturi naye pia anajaribu kurespond because pia alitajwa pale and now he has also now his own issues now ya kusema pale, na hii story iko hapa, that is standard page 5, imewekewa ka section kadogo kako hapa hivi.
Kadogo sana.
Yes, kako kamewekewa hapa hivi kadogo, but now he has to respond kwa sababu yeye alikuwa AG na kuna yale mambo ambayo lazima angepatia na guidance.
Yeah.
Na at the same time pia na yeye now he's more concerned is that now the issue of kidnapping bado haijakuwa addressed. Yes, na ndio unajua yeye pia alikuwa directly affected nayo. So it is a story ambayo iko hapa and we are yet to see now what is going now to unveil itself.
Yeah, because I can see here pia on my Daily Nation page 10, anasema Muturi says that I was sacked over my stand on abductions. Yeah, najua ndio reason alikuwa sacked, Mr. Kimotho. Yes.
So na unajua, okay, that maybe could be the reason, but pia unajua pia vile alitoa na vile alisema pia ndio ilichangia hizo reactions, because wakati ali involve the president, sasa hapo ndio hizo ma reactions zikaanza kwa wabunge wengine nini nini, hakufaa kusema hivyo, hakufaa kufanya hivyo. But unajua he was angered because sasa hapa alikuwa anaangalia hii sana, alikuwa accused of ati alikuwa ameshikwa, na definitely kuna sheria ambazo zinafaa zifuate. Wakati mtu anashikwa, anafaa the next day apelekwe now to the police, that is to the court, na court i decide vile ina decide. So inamaanisha kama hange make hiyo call, maybe we don't know what could have happened. So he's just also concerned as a parent, he's also now concerned taking responsibility now as a leader ambao amepatiwa, that is a mandate ya CS, now pia kuweza ku criticize because kuna other arms of government ambazo zina lapse mahali.
Yeah, it's true.
So his views sasa, hata kama ndio anasema maybe haya maoni yake ndio amefanya fanya nini achisho kazi, but now information ilishafika kule.
Yeah. Because actually he said alisema on three different occasions, I wrote letters to the president detailing that until the issue of abductions and extrajudicial killing was listed as an agenda in the cabinet meetings. Anasema he will not attend to date. He said Dr. Ruto has never responded to any of the letters. Anasema since my reasons for not attending the cabinet are clearly stated, the inference one draws from a sacking is that raising an issue of abductions. That is what he said. Anasema probably that must have annoyed the president. That's why alikuwa sacked.
But unajua at the end of the day, I think sometimes you need now to handle issues differently because the way this issue ingekuwa handled, haingekuwa handled politically, ingekuwa handled in another manner, ingekuwa handled in another way, because now the problem is tunakuta now pia the office of the president ina handle things politically, inakosa ku handle things in another way ambayo ilikuwa ifanya nini. And also now to a member of parliament and the senate, tunakuta kuna vitu ambazo zinafaa ziwe handled vile inafaa, but unajua wakati una handle kitu politically, inamaanisha kitu maybe saa zingine haina nguvu, saa zingine unaihandle generally, but inafaa ifuatwe vile inafaa, because kama ingekuwa inafuatwa kulingana na as the office, tungekuwa tukiona police wakiwa scrutinized, wangekuwa wanaitwa na the committee.
Yeah. The right procedures, yeah. Oh, that's true, yeah.
Yeah, wangekuwa wanaitwa pale, tungetaka kujua fulani na fulani amepotea, yuko wapi. Wangekuwa wanaulizwa zile bodies ambazo ziko pale kule, that is kwa morgue kule. Nyinyi mkienda mnachukua fingerprints. Kwa nini mtu fulani mkiulizwa mahali yako mnasema hamjui? Then baadaye akishapatikana kule mnaanza kuleta stories zingine.
Yeah.
So na pia wanafaa pia wapeane the mechanism measures ya to prevent this. So it all now depends with how now they have handled the situation. Yes.
And on other stories, now let's dive into the health sector. I don't think hii wiki tumeongelea health, Mr. Kimotho.
Hii wiki imekuwa over nini, Imekuwa missing kiasi, but pia nafikiria ni juu pia kuna new CS sasa, maybe wanataka kuona vile ambavyo atasema, vile alisema, vile atakavyokuwa na mikakati ya kufanya, ya kutimiza kile alisema.
Health imekuwa missing. Oh, yeah.
Nafikiria pia wamekuwa wakiangazia hiyo.
Wacha tuseme ni hiyo wanangojea.
Yes.
I can see the thing that how Natembeya spent, that is 9.4 million patients' money on a conference. Alafu, the country referral hospital wanasema it does not have a functional ICU and HDU or a revenue collection system, Mr. Kimotho. And they're saying Senate Watchdog Committee has heard how Trans Nzoia Governor George Natembeya spent, that is 9.4 million, collected from patients to fund his administration participation in 2023 Devolution Conference. And so the money was withdrawn from the revenue account of Kitale County Referral Hospital, which does not have a functional intensive care unit or a high dependency unit, according to the Auditor General, that is Nancy Gathungu report. Yeah.
And that's why we are saying that unaona sasa kama the Auditor General anafanya kazi mzuri because wanaenda wanasema, yes, uli spend this amount of money, but ulitoa to another department.
Oh, yeah, I get it.
Yeah, because spending maybe inaweza kuwa maybe ni kwa shughuli fulani, but ile makosa alifanya, alitoa kwa a very crucial department. That's why we are saying if each and every department inaweza jisustain, inaweza tusaidia kujua ni department gani ambayo inahitaji more input, because wakati sasa kama vile ambavyo inasemekana pale, governor alienda akatoa such amount that is kwa referral hospital, akaipeleka kwa another function, na ukiangalia mahali alipeleka hiyo function was not that important.
That is health. Yeah. Devolution conference, Mr. Kimotho. It was a conference.
It was not that it was not that important.
Actually, see, it was not.
Yes, it was not that important because wakati unatoa pesa kwa health, unajua sasa hapo unahatarisha maisha ya watu. So hiyo ndio nini tunasema that is they should now look on the priorities, and also pia kunafaa kuwa na mechanism ambayo inafaa ikuwe na limitation, because tuko tumesema kama kuna levy ambayo inatokana na barabara ama na the fuel levy, kama hizo pesa zingekuwa zina maintain roads, barabara zote zingekuwa sawa.
Yes, true.
Kama ni ile revenue ambayo inakuwa generated now to kutokana na Ministry of Health ama hiyo department, tungekuwa tumeona improvement. But unakuta sasa hii department inatoa pesa inapeleka kwa ingine ambayo si more important, because now kulingana na hiyo information ikiwa verified, that is not supposed to be, hiyo haifai, especially health.
Yes, true. Yeah. Kwanza health. Patients money. Kwanza wanasema patients money, Mr.
Hata afadhali uguze kitu ingine, lakini si health and mahali inapelekwa.
Kimotho. Mshahara yao. Mshahara yao iguzwe.
Lakini kwa mshahara yao unaona hata wanataka iongezee, na unajua si wanasema ni governor, unajua analipa house allowance tena county, ukute kuna mtu governor mwenyewe tuliona county inamlipia ni nyumba rent.
Mshahara. Yeah. Kuna travel. Rent, imagine. Rent, wanalipia rent alafu but then si watolewe rent hii iende hapo basi. Juu si it is just a devolution conference.
It was not that important. Tena ni conference, you could have just attended.
Yes. Ange sponsor tu, yeah.
Yeah, hata angejisponsor tu aende. Yeah, na hiyo pesa saizi watu wange, hiyo hospitali ingekuwa na hizo vitu ambazo zinasemekana pale.
Yeah.
So it is something that hiyo ni kitu ambayo because tulisema mechanism ya kutafuta pesa iko and it is one of the best, lakini utilization, hapo ndio kuna loopholes ambazo ziko pale, na hapo sasa ndio unaona watu wanakuwa discouraged, because wakati sasa hata wakazi huko wanasikia pesa fulani ilitolewa pale, unaona inawa discourage and it is not good.
Iko nzuri sana. The utilization of the money. Watu wanafaa wafundishwe, Mr. Kimotho, every month finance management.
Yeah, wafundishwe na pia ikuwe kuna sheria fulani wanafaa wafuate, because unajua unaweza funza mtu halafu mwachilie akose kufanya nini.
Yes.
That's unaona huwa tunafunzwa and then sasa kuna kuwa na mtihani ya kuangalia kama kuna kitu ulishika, kama kuna kamita yako.
Wanafaa kuwa na mtihani, kamtihani kana pima pima.
Yes, yeah. In fact hawa leaders wote wanafaa kuwa kupewa mtihani fulani ndio na ikuwe rated pale. Yeah, na hiyo mtihani ambao wanakuwa wamepewa, si unaona sasa wanakuwa wamepewa money ya kufanya development. So the red card ikitoka pale tunajua huyu alifanya, huyu hajafanya, huyu amezembea na mambo kama ya. Yes.
Yeah, these people need to be taught that because otherwise watakuwa wanatumia pesa ya wananchi. Hivyo tu, Mr. Kimotho.
Yes.
Now that will be affecting Kenyans.
Yeah.
Because already reshuffling, mtu mwenye alikuwa kwa environment anapelekwa wapi, Mr. Kimotho?
Anapelekwa kwa health.
Mr. Kimotho, that's sad.
So but wacha maybe wacha tuangalie tuone.
Tutaona performance yake, tuone kama italeta improvement.
Tuangalie tuone performance. Kenyans, they are waiting to see what he is doing,
Especially your docket.
Yeah, in this season side.
Yes. Kabisa.
Away from health, what do you have there?
So very good news kwa watu wa Nakuru.
Good news.
Yes, eh. These are good words from the deputy, that is the deputy governor, that is David Kones, yesterday said the governor is on a 4-month maternity leave and that started in mid-December.
Wow.
Na nasema that is the governor could be back next month.
Wakenya, wananchi, raia wa Nakuru, your governor is coming back.
Yes.
After kuulizia alienda wapi.
Yes.
Sawa, amejibu.
After kuulizia for a very long time.
Mbona hawakujibu siku ya kwanza? Was it hard to give that statement?
Ah, I don't know if kama ni unajua sasa the environment measures ya kenye governor ilifanya ende kule, hiyo hatu criticize, but the information ambayo wale walifaa kuitoa vile walitoa ndio ilikuwa na so many reaction kwa watu, because kama wangeitoa mapema watu hata wangekuwa na shughuli nayo.
Yeah, it's true.
Watu wangekuwa wakijua ya kwamba our governor ako on, that is a maternity leave, na haikuwa na shida yoyote. But wale ambao walikaa na information kuelezea wananchi, nafikiri hao ndio walitrigger, because ilibidi saa wananchi waulizie governor wetu alienda wapi na ako wapi, tungetaka kuambiwa kwa sababu that is tulimchagua na hatumuoni. So hao ndio wangefanya hiyo manini, that is hiyo information wangepeana mapema and haingekuwa na these reactions. But it is a good thing that she'll be back, na najua wakazi wa Nakuru wamemngojea sana kwa upendo na akuje na ili aweze kuendelea kazi, because pia ukiangalia watu wengi walikuwa wanataka kujua gavana wetu wako wapi. So it means that kuna ile gap ambao wana feel, na tuna hope that kwa sababu gavana ameona hiyo, akirudi, that is hiyo gap atajua vile ataweza kuitekeleza.
Na kazi ataifanya.
And we wish her all the best.
I wish her all the best.
Yes.
Hadi wananchi wanamwish the best, Mr. Kimotho, as always.
Kabisa, and tutamwambia welcome home.
Yeah, welcome home. Welcome back to Nakuru. Nakuru is waiting for you.
Yes.
And another story is Mr. Kimotho.
Other stories, eh?
You wanted to add something?
Ni kitu tu ninaona hapa, that is a kwa opinion, eh? Kwa standard, that is page 15, most of the time inakuwa na opinion. Na kuna mtu anauliza, is it necessary to hire 10,000 more police officers?
Is it necessary? Na bado tu hao ndio alikuwa anataka uniform zibadilishwe.
So ndio hapo wanauliza, is it necessary?
Is it?
More officers mean more secure Kenya. Improve the lives of our current officers first.
Before muongeze.
Yeah. Status ya wale wako muimprove before muongezee wengine.
That's true.
Makiu, kumbuke kuna wengine wetu walienda outside the nation.
Walienda Haiti.
Oh, yeah. So yeah, anasema kuna mwenye anasema hivyo, kuna mwenye anasema itaweza kuimprove. Hiyo ndio maoni ambayo yako pale.
We have 3 minutes as we wind up, Mr. Kimotho.
Yeah.
You can see here, MPs rejects county bosses push for extra, that is 132 billion. And they're saying that the budget and the Appropriations Committee, National Assembly, has thwarted the governor's push for, that is 536.8 billion as equitable share in the financial year starting July, which could escalate disagreements between the two level governments.
Unajua now the surprising thing is that they are all in government.
Yeah, they're all in government.
So why kwa nini the MPs wanapigana na the governors? Kwa nini wanapigana na the allocation ya counties? Why? And yet huyo MP bado yeye ni resident wa hiyo county.
I know.
And yet yeye anafaa itetee, ndiye akienda pale yale mashida ambayo yanakuwa pale anakuta yako half solved. So ukipigana hapa resources zikose kwenda to the county government, inamaanisha they are the same people ambao wako affected. So yale mashida ambao wako nayo bado watakuletea.
Yeah, it's true. Sio watakuwa affected, Mr. Kimotho. We say they don't feel the pain of Kenyans. Probably that's why. Probably.
But unajua kuna ile effect, because watu wakiona shida mingi inamaanisha hata wewe hautakuwa na ile peace in your own representation of the area.
Are you sure they kuna masaa inafika they don't have that peace?
Yes, na wanapotea ground.
Wanapotea, sio wakipotea nani anaumia?
Sasa wakipotea ground, mwananchi anafanya nini? Anakosa alternative, anashindwa atapotelea wapi?
Yani mwananchi ataumia.
Yes. So hiyo ni kitu wanafaa waangalie, and this fight should stop.
You have something to add because we have 1 minute.
Naona hapa kwa Standard wametupatia quote of the day. That is perseverance is the hard work you do after you get tired of doing the hard work you already did.
Inafende kwa politicians. Politicians should hear that, Mr. Kimotho.
Yeah, so we also want to say thank you for our viewers. Thank you for being there for us. Na tunashukuru na wakuwe na siku njema and also happy birthday.
Oh, thank you.
Unatuficha sana hapa hivi na ni siku yako. We also celebrate you. Hii ni siku yako. So happy birthday na najua tumekutayarishia kitu mzuri kwa siku ya leo.
Thank you. Oh, thank you. Thank you so much for tuning in for this amazing segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. My name is Angela Kabete. I had an amazing time together with Bwana Kimotho, uncovering the stories behind the news. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out with the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, bye-bye.